فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tulianza katika majalis za kubainisha pote hili la as-Saafiqa al-Haddadiyya. Tulianza na majlisi mbili katika majlisi ambayo au ambazo zilikuwa zina unwan za mukhalafatu as-Saafiqa al-Haddadiyya liusuli sunnati as-salafiyya, na tukaahidi kwamba majalisi hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi zitakuwa ni zenye kuendelea mpaka pale atakapotuafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo biaunillah subhanahu wa ta'ala tutaanza na majlisi nyingine ambayo ina unwani inayosema al-adillatu al-jaliyya ala ittisafi as-saafiqa bi sifati al-haddadiyya. Al-adillatu al-jaliyya, dalili za wazi, ala ittisafi as-saafiqa, juu ya kusifikana hawa masaafiqa, bisifati al-haddadiyya, kwa sifa za mahaddadi. Na katika silsila hii tutakuwa tunabainisha mmoja katika wengine katika hawa masaafiqa. Na leo biauni Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza na Hani ibn Ali ibn Buraik hadana Allah wa iyyah, ambaye masaafika hadi hii leo wameshindwa kumtahadharisha pamoja na mikhalafa yake ya wazi na pamoja na kutahadharishwa kwake na kibaru ahli ilmi, lakini wao wamefunika kombe kwa lengo la kumsafisha na kumtakasa Hani ibn Buraik na yale anayoyafanya, kuona kwamba ni mambo ambayo ni ya sawa, na ilhali ya kwamba mambo hayo yamevunja na kukiuka misingi ya ahli sunna wal jamaa. Na leo tutaanza kuanza kupinda kwake huyu Hani ibn Buraik hadana Allah wa iyyah. Hani ibn Buraik kuanza kupinda kwake, kwanza alianza kuleta fitna na balbala kwa kibar ulamai ahli sunna fil Yaman, akawa anawatia maneno vijana kuona kwamba Yaman hakuna maulama na maulama wa Yaman hawasalihi katika kutoa fatwa, na maneno mengi katika maneno yake Hani ibn Buraik, na kuwashajihisha vijana wawe dhidi Ya kibaru ulamai ahli sunna fil Yaman. Baada ya hayo yote yaliyojitokeza, kibaru ulamai ahli sunna fil Yaman wakatoa tahadhiri ya kumtahadharisha Hani ibn Ali ibn Buraik hadana Allah wa iyyah. Katika tahadhiri ambayo ilitolewa na kibaru ulamai ahli sunna fil Yaman, ilikuwa inasomeka kama hivi ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, amma ba'd. فيقول الله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولتكتمونه. أما بعد يا البسملة والحمدلة، بس نسيما الله سبحانه وتعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب، nakumbuka pindi alipochukua Allah subhanahu wa ta'ala ahadi ya wale ambao waliopewa kitabu, latubayyinunnahu linnas, kwamba mtakibainisha kitabu hicho kwa watu, wala taktumuna, wala hamtakificha kitabu hicho. Aya nambari 187 ya suratu Al-Imran. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، نكتوك وصحابة أبي سعيد الخدري radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yamna'anna ahadakum haibatu nnas fi haqqin, la yamna'anna ahadakum haibatu nnas fi haqqin idha ra'ahu wa shahidahu wa sami'ahu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema asizuiliwe mmoja wenu na hofu ya kuogopa watu katika jambo la haki, idha ra'ahu wa shahidahu wa sami'ahu, pale atakapoiona ile haki na kuishuhudia na kuisikia. Akhrajahu Ahmad wa huwa sahih. Hadithi ameitoa al-Imam Ahmad, nayo ni hadithi sahih. وقال أبو محمد ابن حزم رحمه الله، نعم سيما أبو محمد ابن حزم الأندلسي الظاهري رحمه الله: لا آفة أضر على العلوم من الدخلاء فيها وهم من غير أهلها، فإنهم يجهلون ويظنون أنهم يعلمون ويفسدون ويقدرون أنهم يصلحون، كما في رسالة الأخلاق والسير صفحة 91، كما ilivyokuja katika risala ya al-akhlaq was-siyar safha nambari 91, anasema al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi al-Zahiri rahimahullah ta'ala, la afata adarr ala al-ulum min ad-dukhala fiha, hakuna madhara au hakuna maafa yaliyokuwa na madhara zaidi juu ya elimu kuliko wale wenye kujipenyeza ndani yake. Akasema wahum min ghairi ahliha, na hao si katika watu wake, yani si katika watu wa ilmu. Fa innahum yajhalun wa yadhunnuna annahum ya'lamun, haika watu hao ni wenye kufanya mambo ya ujinga na wakidhania kwamba wao wanajua, yani yale ambayo wanafanya ni jahili.
Wayadhunnuna annahum ya'lamun, na wakidhani kwamba wao wanajua katika yale ambayo wanayafanya. Wayufsidun, na wanaharibu. Wayuqaddiruna annahum yuslihun, na wakidhani kwamba wao ndio wanatengeneza. Tukaendelea tahadhiri hii kwa kusema walillahi daru shaykhina al-allama al-Wadi'i rahimahullah haythu qal kama fi siyar al-hadith. Na sifa nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala ziende kwa shekhe wetu al-allama al-Wadi'i, Allah mrehemu, pale aliposema kama katika As-Siyar al-Hafif safha 38 wa 400, safha ya 438, akasema الشيخ العلامة الوادعي رحمة الله تعالى عليه: ينبغي لنا جميعا ألا نمكن الفوضويين من الدعوة، فإنهم سيحتمون الجماعة وستذكرون. Anasema العلامة الوادعي رحمه الله: ينبغي لنا جميعا, inatupasa sisi wote, alla numakkina alfawdawiyin, kwamba tusiwamakinishe watu wa fujo, mina da'wa, katika jambo zima la da'wa. Fa innahum sayahtimuna aljamaa, kwani hakika watu hao wa fujo ni watu ambao wataivunja jamaa. Wasatadhkurun, na mtakuja kukumbuka. Bal qala, bali pia akasema al-allamatu al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi: ansahu alqa'imina ala ad-da'wa alla yatasarra'u wa alla yastafizzahum at-ta'ishun, fat-ta'ishun sababun li darb ad-da'awat. Ameyazungumza hayo katika Gharatul Ashrita, juzuu ya kwanza ukurasa 305. Anasema na wanasihi alqaimina ala ad-da'wa, ansahu alqaimina ala ad-da'wa, na wanasihi wasimamizi wa da'wa, alla yatasarra'u, kwanza wasiwe na pupa, wasiwe na haraka katika mambo, wa alla yastafizahum at-ta'ishun, wala wasitishwe na wale watu waliopinda. Fattaishun, watu waliopinda, sababu lidharbi ad-da'awat, ni sababu ya kugonganisha da'wa. Hawa watu ni sababu ya kugonganisha da'wa, wakaleta mizozo na mipasuko ndani ya da'wa. Ikaendelea bayani ya tahadhiri hii ya Hani ibn Buraik ambayo imetolewa na kibaru ulamai ahli sunna fil Yaman, wakasema bihamdillah la yazalu alqaimuna ala hadhihi ad-da'wa fil Yaman kama dhaharat fitnatun nasahu ahlaha. Anasema walillahi alhamdu au bihamdillah, na kwa sifa njema, kupitia sifa njema za Allah subhanahu wa ta'ala, la yazalu alqaimuna ala hadhihi ad-da'wa fi al-Yaman, hawakuwacha kuwa wasimamizi wenye kuisimamia hii da'wa katika nchi ya Yaman, kama dhaharat fitnatun, kama zilivyodhihiri fitna, nasahu ahlaha, hawakuwacha kuwa ni wenye kuwanasihi watu wake. Wabadalu ma fi was'ihim min al-islah, na kutumia au kuchukua juhudi kubwa ambayo wabadhalu ma fi was'ihim, na kutoa juhudi ambayo ipo katika ule uwezo wao, min alislah, katika kutengeneza. Faman lam yaqbal dhalika, basi yule ambaye asiyokubali hizo nasaha, wattabaa hawahu, na akaamua kufata matamanio yake, nasahu lilmuslimina umuman wa li ahli sunnah khususan, basi huwa nasihi Waislamu wote kwa ujumla na ahli sunna kwa makhsusi. Bilibtiadi anhu, huwa nasihi kwa kujiweka mbali na mtu huyo, watahdhiru minhu, na kutahadhari naye. Wakasema wa fi ayamina hadhihi dhahara shakhsun yuqalu lahu Hani ibn Buraik, na katika masiku yetu haya amedhihiri mtu mmoja ambaye anaitwa Hani ibn Buraik, yad'u ila alfitan wa ila tafriqati ahli sunnah, ni mtu ambaye mwenye kulingania watu kuelekea kwenye fitna na kulingania watu kwenye jambo la kuwafarikisha ahli sunna. Fanansah bilibtiadi anhu, basi tunawanasihi watu kujiweka mbali na mtu huyo, wa hajrihi, na kumhama, wa tarki mujalasatihi wa muhadharatihi, kadhalika na kuacha kukaa naye na kujumuika naye. Kama nansah liman taathara bihi wa bitariqatihi alibtiada anhu, kama tulivyokuwa tunamnasihi yule ambaye ameathirika naye na ameathirika na njia yake kukaa mbali naye, yani kukaa mbali na Hani ibn Buraik. Fa inna hadha ar-rajul yaqudu man ma'ahu ila al-hawiyah, kwani hakika mtu huyu ni mwenye kuwavuta watu walio pamoja naye kuelekea kwenye upotevu. Nas'alullaha an yusarrifa anna wa an sa'iri almuslimin alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee sisi na Waislamu wote fitna katika zile ambazo zimedhihiri na kutokana na zile fitna ambazo zimejificha. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kana hadha bitarikh 13 من شهر صفر بعام 1437 من الهجرة. Haya yametokezea au yamekuwa katika siku ya mwezi 13 katika mwezi wa Safar mwaka wa 1437 katika mwaka wa Hijiria. Na tahadhiri hii imetolewa na mashekh wafuatao: Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi Al-Wasabi rahmatullahi ta'ala alayhi, hivi sasa tayari ameshafariki. Kadhalika Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam حفظه الله تعالى. Kadhalika pia Sheikh Abdul Aziz ibn Yahya Al-Bura'i حفظه الله تعالى. الشيخ عبد الرحمن بن مرعي العدني رحمة الله تعالى عليه، والشيخ عبد الله ابن عثمان الذماري حفظه الله تعالى، والشيخ محمد صالح الصوملي حفظه الله تعالى، والشيخ عثمان ابن عبد الله السالمي حفظه الله تعالى. Baada ya kutoka bayani hii, baada ya kutoka bayani hii ambayo ilitolewa na kibar ahli sunna, kibar ulama ahli sunna fil Yaman, wakaanza baadhi ya masaafiqa kuleta utetezi kwa Hani ibn Buraik, wakaanza kumtetea kama vile kina Abdullah As-Salfiq Ad-Dhufairi, kadhalika Abdullah Al-Bukhari, kadhalika na Arafat Ash-Shar, Arafati Al-Muhammadi, ambaye huyu ni katika mashekhe wakubwa katika hao masaafika wa Tanzania, katika mashekhe ambao bwana Dr. Khamis Imam ndio anawaaminisha Watanzania kwamba huyu ni katika maulama wakubwa. Sisi tulitegemea kukaa kwake Madina kwamba kwa muda mrefu na kusoma mpaka kufikia level ya doktora ataiunganisha da'wa ya ahli sunna Tanzania na maulama wakubwa kule Yaman, lakini ala asafin shadid akatuletea hawa kina Arafat al-Muhammadi, watu ambao tayari wamechoka kabisa, watu ambao wamepinda, wakina Abdul Ilahi al-Juhani al-Rifai na kina Bandar al-Khaibari. Wakija Tanzania wanaonekana ndio mashekhe wakubwa, na kadhaya zote zinazotokea Tanzania ndio zikatatuliwe na hawa masaafika ambao hawana lolote katika upande wa mizani ya kielimu, kwamba katika maulama, yani mambo ya kupelekewa maulama wanapelekewa hawa watu ambao ni masaafika, na hili ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo wakaanza kumtetea Hani ibn Breik, Abdullah As-Salfiq Ad-Dhufairi na Abdullah Al-Bukhari na Arafat Ash-Shar, Arafat Al-Muhammadi, wakaanza kumtetea na kutoa zile tazkiyat za mashekhe kama vile Sheikh Ubaidi na Sheikh Rabi' wakatoa tazkiyat zao, lakini mara haukuchukua muda, baada ya mwaka mmoja Hani ibn Buraik hadana Allah wa iyah akatoka mbele ya kadamnasi ya watu kwa kufanya maandamano katika mji wa Aden. Lakini kabla ya Hani ibn Buraik hadana Allah wa iyah kutoka kwenye maandamano, mwaka mmoja nyuma yake alizungumza Sheikh Abdul Aziz Al-Bura'i An-Naqid Al-Basir hafidhahu Allah Ta'ala, baada ya watu kutoa tazkiyat kuhusiana na Hani ibn Buraik na watu mbalimbali waliopinda, akasema Sheikh Abdul Aziz Al-Bura'i hafidhahu Allah Ta'ala kumzungumza Sheikh Rabi' akasema, wa amma Sheikh Rabi' fa aqulu lahu ya Sheikh Rabi' ara'aita ulaika alladhina ista'tharu bik وحالوا بيننا وبينك إن مد الله في عمرك فستحذر منهم كما حذرت ممن قبلهم لأن دعوتك غير دعوتهم. Akasema amma Sheikh Rabi', mimi ninasema kumwambia Sheikh Rabi', ewe Sheikh Rabi', anasema waangalie hao ambao istatharu bik, hao ambao wamejificha kwako wewe, wahalu bainana wa bainak, na wakaika kizingiti baina yetu na baina yako. In madda Allahu fi umrik, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atarefusha umri wako, fasatuhadhiru minhum, utakuja kuwatahadharisha miongoni mwao, kama hadharta mimman qablahum, kama ulivyotahadharisha wale ambao walikuwa kabla yao. Lianna da'wataka ghairu da'watihim, kwa sababu da'wa yako wewe sio da'wa ya wao. Wao wana da'wa yao iliyokuwa kinyume na da'wa ambayo uko nayo wewe. Kwa hiyo Baada ya utetezi wote huo uliofanywa, lakini wanasema Waswahili wana msemo kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Hani ibn Breik akatoka kwenye maandamano, wakana yuakid annahu yasir ala an-nahj ath-thawri wa awsa li'amati an-nas bidhalik, na akatilia mkazo katika maneno yake Hani ibn Breik aliyoyasema katika yale maandamano kwamba yeye hivi sasa anapita kwenye mapito ya kimapinduzi, na akawahusia watu wapite katika mapito hayo. Katika maqta' sauti min kalimati Hani ibn Breik lilhamji المجتمعين في ساحة العروض بخور مكسر يوم ما يسمونه إعلان عدن التاريخي. Katika kipande cha sauti ya maneno ya Hani akiwa anawatia upumbavu na kuwachochea watu waliokusanyika katika uwanja wa Al-Arudh, Bakhuri Maksar ambao upo katika mji wa Aden, katika siku ambayo waliita I'lan Adan at-Tarikhi, ni tangazo la Aden la kihistoria. Hani ibn Breik akazungumza amama almutadhahirin, mbele ya watu ambao wameandamana wakiwa pamoja naye, akasema in abqana Allahu ahya'an fanahnu ma'an wa in tawaffana Allahu fahiya fi a'naqikum. Akasema ikiwa Allah atatubakisha hali ya kuwa hai, basi fanahnu ma'an, sisi tutakuwa nanyi. Wa in tawaffana Allahu fahiya fi a'naqikum, na ikiwa Allah atatufisha basi nchi hiyo ipo katika shingo zenu. Akasema la tusallimu albilad litanzimat alirhabiyya, msije mkaisalimisha nchi kwa makundi ya kigaidi. Inafahamika katika nchi ya Yaman kuna makundi mengi, tanzimu alqaida, kuna au sijui ansaru sharia, kuna dawaish na makundi mengine mbalimbali, mahuthi na wengineo katika makundi ya kigaidi. Kisha akasema la tusallimu albilad lilkhawanati almuslimin, msisalimishe nchi kwa makhaini wa Waislamu, yani wale wenye kuwafanyia khiana Waislamu, msiwasalimishie nchi, kwa maana pambaneni muhakikishe kwamba nchi haiwi mikononi mwa watu hao. Akasema la tusallimu albilad liman yuridu an yuksi as-salihin wash-shurafa wa yatarabbahu, msije mkaisalimisha pia nchi kwa yule ambaye anataka kuwatenga watu wema na watukufu na kujitawaza yeye mwenyewe na kuongoza yeye peke yake. Yani anamkusudia Rais Abdul Mansur Hadi kwamba yeye anawatenga watu wema akiwemo yeye baada ya kuizuliwa au kuenguliwa nafasi yake ya uwaziri. Akasema la tusallimu albilad lilfasada, msisalimishe nchi kwa watu waovu. Wa hadhihi alibarat, kiziangalia hizi ibara utaziona ni ibara ambazo wadhiha fi annahu yaqsudu biha alikhwan almuslimin, kwamba anawakusudia maikhwan almuslimin ndio hizo tanzimat alirhabiyya. Wa rubbama yaqsudu sharia, na wakati mwingine anakusudia ile serikali ya kihalali bi'tibari annaha aqsat as-salihin, Kwa kuzingatia kwamba imewatenga watu wema, yani nafsahu, akiwa yeye mwenyewe anaona kwamba ndio ametengwa na yeye ni katika watu wema ambao wametengwa na serikali. Lakini wa ayan kana almaqsud, vyovyote itakavyokuwa maksudio ya maneno ya Hani, famin almalum min manhaj ahli sunnah wal jamaa anna man taghallaba wajaba lahu as-samu wat-ta'a ma lam yasdar minhu kufrun bawah, kwamba yoyote yule ambaye atakayeshinda na akashika madaraka ya nchi kwa manhaji al-sunna wal jamaa, inawajibika kumsikiliza na kumtii mtu huyo muda wa kwamba hakujapatikana kwake yeye kufru iliyokuwa wazi. Wa kullu al-awsaf allati dhakaraha Hani falaysa fiha kufrun bawah, na hizi sifa zote ambazo amezitaja Hani hakuna ndani yake ukafiri wa wazi, hakuna ndani yake ukafiri wa wazi. Lakini maneno yake haya Hani ibn Buraik hadana Allah wa iyya, anakusudia kuwatia watu upumbavu na kuwachochea watu ambao walikusanyika katika haya maandamano. Na haya yalitokea katika mwezi 8 Shaaban katika mwaka wa 1438 Hijiria. Sasa baada ya hayo, baada ya Hani kutoka kwenye maandamano na kuipinga serikali na kumpinga mtawala rais wake Abdurrabbih Mansur ibn Hadi hafidhahu Allah Ta'ala, nini kilichotokea baada yake? Hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuyaeleza katika majlisi itakayofuata. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda. Na leo tutaishia hapa. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Nas'alu Allah at-tawfiq was-sadad. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.